Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
Saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini asisikia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini asisikia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. Na lami hapa. Na Mama Samia hana iana na uwanja wa ndege anaumalizia. Hospitali ya rufaa inaendelea kukamilika. Ametoa pesa kwa ajili ya library, maktaba ya kimataifa yenye ghorofa 3.
Samia bila kuchoka kahakikisha mwaka huu kawapa nyinyi bilioni 72 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, mpaka na kiwanda huko kutengeneza mambo ya samaki. Sasa nyinyi mnataka nini tena? Anachomoka mtu na njaa yake hapa. Oh, unajua sisi, oh, unajua vile.